Ni wiki iliyopita Diddy alikamatwa huko New York Manhattan nchini Marekani, na kwa sasa anaandamwa na kesi kadhaa ikiwemo utumikishwaji wa kingono kwa wanawake, kuwasafirisha kwa ajili ya kuwatumikisha kingono, masuala ya ukahaba, rushwa na mengineyo ambayo huenda ikawa ni ngumu sana kutoboa ikiwa tu atakutwa na hatia. Kwenye mwendelezo wa matukio ambayo aliwahi kukiri na kuyafanya hapo nyuma kupitia videos ambazo zimekuwa zikichukua nafasi ni pamoja na hii video ambayo hii ilikuwa ni interview aliyofanyiwa na Entertainment Tonight mwaka 1999, na imeelezwa kwamba huenda huu ulikuwa ni utabiri ambao kwa sasa kimeweza kuchukua nafasi, hasa kukamatwa kwake, ambapo kwenye hii interview Diddy aliweka wazi kuwa huenda siku moja atakuja kukamatwa, na hii ni kufuatia tu parties ambazo amekuwa akizifanya. Kwenye interview hii Diddy alisikika akisema hivi: utasikia kuhusiana na sherehe ambazo nimekuwa nikizifanya, watazipiga marufuku, yani watu waniruhusu kuzifanya tena, na huenda akanikamata kabisa, na hii ni kutokana tu na kwamba nimekuwa nikifanya party za ajabu sana, na yote yote tu ni kwa sababu sisi tunapenda ku have good time, tunapenda kuenjoy, yani kula maisha. Hawatakuja kunipa tena kibali za kufanya sherehe kama hizi, yani hizi parties. Hawataki kabisa nifanye sherehe hizi ambazo nimekuwa nikizihost mara kadhaa, lakini tu niwahakikisheni kwamba kama watakuja kunizuia kufanya hivi, tutaendelea kuburudika kwa kuwaleta watu pamoja na kufurahi. So ni kipande cha video ambacho kimeweza kusambaa sana, licha kuwa kukamatwa kwa Diddy hakijahusiana na zile lavish parties ambazo alikuwa akizifanya ambazo zimetajwa kwa jina la Freak Off, ambacho ameweza kuhusishwa ni matukio mengine, licha kuwa imeelezwa hata hizi parties ambazo alikuwa akizifanya kuna masuala mabaya tu ambayo yalikuwa akichukua nafasi, hasa kwa kujumuisha waalikwa, watu maarufu na kadhalika. Sikia hiki ambacho anakisema hapa Diddy. Hii hapa ni SnS Management.
Parties are the hottest ticket around.
They won't even give me a permit for the parties, man. They don't want me to throw the parties no more. But we ain't going to stop. We going to keep on having fun, bringing people together from all walks of life. You're going to hear about my party. They're going to be shutting them down. They're going to probably be arresting me, doing all types of crazy things just because we want to have a good time. You know, whenever you bring up a different element into people's environment, things that broaden people's horizon, people get intimidated. It's a lot of people out there that feel intimidated by it. It ain't nothing but break it down racial barriers, break it down generation barriers. People from all walks of life. Ron Perlman talking to Jay-Z, Jay-Z talking to, you know what I'm saying? It just goes on and on. You know, it's just like people from all walks of life connecting and getting together. Yeah.
Your party.